Ibana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Kuna hii akaunti yake nyingine ni kama backup akaunti yake, ina followers kama 139,000. Ameweza bwana kuposti huku, picha ya Diamond na Zuchu. Picha ya Diamond na Zuchu, Juma Lokole na kuzungumza kwamba hawa watu bwana bado hawajaachana. Japo kuna ugomvi na nini upo, lakini kwa sasa mambo yanaendelea kuwa shwari. Hawa watu hawajaachana kama ambavyo watu wanadhani kwamba hawa watu wameachana. Juma Lokole bwana amevunja ukimya kupitia hii akaunti yake, anasema hawa watu hawajaachana. Hawa watu hawajaachana. Sasa tunafahamu Juma Lokole bwana ni mmoja kati ya watu ambao ni familia. Kwa hivyo anaposema kitu watu wanakichukua kama kilivyo kwamba bwana da, angalau Team Zuchu hapo amepumua baada ya Juma Lokole bwana kuwa ametoa hii taarifa ambapo ameposti picha na kuambatanisha na wimbo.
Si mimi
Anasema kuwa
na siwezi mimi
anasema hawezi yeye
kutaka kuachana,
kutaka kuachana,
yani maisha yangu bila wewe
maana maisha yake bila yeye
magumu sana,
ni magumu sana.
Nakubali mimi
Anasema nakubali yeye
kuitwa king'ang'a,
kuitwa king'ang'a,
kama naye kung'ang'ania wewe
ila kama anamng'ang'ania yeye
ni sawa,
ni sawa bwana.
ukienda mbali nami
Sema siku kienda mbali na yeye taumia sana.
taumia, Sidhani kateza kulala.
Alafu Juma Lokole kaandika kwamba nilitaka kushangaa ikapo ya dunia ivunjike, hawa wawili mpaka kifo kiama. Huyu akaja akasema, huyu hapa anasema kwa sasa hivi mtu pekee ninayemsikiliza ni Maimartha peke yake, wengine wote siwasikilizi. Huyu anasema hii imenibamba. Huyu anasema mambo kwa ushahidi. Huyu anasema kwamba nasemaje huyu? Huyu anasema yani do mimi nafurahi sana. Huyu anasema kwamba Zuchu sitakaa nimhurumie tena. Zuchu sitokaa nimhurumie tena. So huyu hapa amemind Zuchu kurudiana na Simba. Huyu anasema kwamba akakuomba au shobo tu. Huyu anasema halafu kama nyie huaga mnateswa na yenu. Huyu anasema nimecheka kwa sababu kwamba kawaida mbona ndo maana hata nikawa kwamba kawaida mbona na ndo maana nikawa namhurumia. Huyu akaja akasema shobo tu, achana na Zuchu. Huyu anasema kwamba hadi nimecheka kwa nguvu tena peke yangu walai, kwa sababu kwamba watu wawili waliojifunika shuka moja huwezi kuwaingilia. Huyu anasema acha tu, hizi ndoa zinatuvuruga. Huyu anasema kwamba kajihurumie mwenyewe, acha ujuaji bwege wewe. Huyu anasema kwamba is it true? Anasema I'm really disappointed kama Zuchu kweli kamsamehe Diamond. Huyu anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kumbe jamani mlikuwa mnamuonea huruma. Huyu anasema kwamba anasemaje ila bongo bwana, usipomhurumia wewe kwani anapungukiwa na nini? Huyu akaja akasema kuwa anasemaje? Anasema piga kelele kama umefurahi hawa watu kuwa pamoja tena. Huyu anasema Zuchu na Harmonize sawa tu, wanadhani kucheza na emotional za fans wao ni sawa. Anasema kwamba waendelee kutumika tu. Huyu akaja akasema ipo siku. Huyu anasema kwamba huyu anasemaje, katumike na wewe bwana, eti anatumika. Kwani wakiwa kitandani kwenye tendo anasikia maumivu ndo useme eti anatumika? Pumbavu wewe. Huyu akaja akasema kuwa anatumika na mumewe wake. Ni huyo Zuchu ni tofauti na Harmonize wenu. Huyu akaja akasema anatumika kwa mumewe wa halali kabisa, kwani kuna ubaya gani? Huyu anasema kwamba labda dunia ya Wasafi sio. Anasema kwamba hii sio hii inayomilikiwa na Spain. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje huyo? Anasema kwamba hii ya lini tena adimini? Huyu anasema mapenzi ngoja apite tu. Kwa sasa kwamba mwenyekiti huyo. Huyu akaja akasema we ni mjumbe. Kwa sasa kwamba ameshikilia bomba kweli kweli.
Na wewe ndo katibu wetu. Haya, huyu akaja akasema kwamba sio vya kuchekesha, ila wengi tunaishi kwenye hayo maisha. Huyu anasema ndio, ni vile tu hatujulikani. Huyu anasema kwamba hamjipendi au shida ni nini? Huyu anasema kwamba tuacheni ujuaji, huo ndio ukweli, wengi tunaishi kwenye hayo maisha. So huyu hapa anasema kuwa Zuchu hata mshangai kwa sababu wengi wapo kwenye hayo maisha, lakini kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii unaona watu wanajitoa na nini, wanajifanya kama wao wako safi safi na nini, lakini kumbe wao pia wanaongoza kwa kuteseka. Unaona bwana, wanaongoza kwa kuteseka kwenye familia zao huko. Unaona bwana, wanaongoza kwa kuteseka kwenye familia zao huko. Huyu hapa anasema uzuri Juma Lokole akiamua kujiamlia mambo anajiamlia kweli kweli. Huyu anasema kiukweli ninayemwamini mimi ni Mai tu kwa sasa. Huyu anasema kwamba hana pa kwenda huyo, ndio maana akamsamehe bwana. Kwa sababu kwamba huu ni wivu bwana. Wewe unapo pa kwenda, hata Diamond hana pa kwenda vile vile. Huyu anasema kwani wote, anasema kwa kweli wote hawana pa kwenda. Huyu anasema unadhani mchezo mwanamke kupanua mapaja ovyo ovyo kwa watu wapya ni ngumu jamani, mwache tu ang'ang'anie, Mungu amlinde. Huyu anasema ndoa tofauti na bwana. Huyu anasema mnapenda sana kuamini kiki na kila kitu, wameanza kutumiana muda tu. Anasema tukawa tunakesha kwenye TV eti hana pa kwenda. Kuna wadada huku ukiwaona unasema unatema mate chini na wanaume kwamba na wanaume huyu Zuu yeye nani mpaka akose pa kwenda chefu. Sijui ana maana gani huyu. Lakini ndio hivyo, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.